Bwana Mwananchi Kibeshe, dakika 90 Yanga Africans anaibuka na ushindi mnono mabao 4-0 ugenini dhidi ya Dodoma Jiji. Umeutazama mchezo tukiwa wote, umeiona Yanga yako Yanga Africans ikipata ushindi mwingine mnono tena ugenini mabao 4.
Huu ni ushindi ambao kila mwananchi alitarajia, au sisi Yanga tulijua kwamba lazima tutashinda mechi hii. Yaani kwamba ni lazima, yaani kisha kwamba kitu lazima, kwa maana kwamba hii ni lazima. Yaani kwamba sio ombe au sio kitu cha kubahatisha. Na nina sababu ya kusema hivyo kwa sababu ikumbuke kwamba Dodoma Jiji, wewe angalia akikutana na Simba au akikutana na Azam au timu nyingine ambayo nayo inajitafuta, uone mziki wako unavyotokea. Lakini Dodoma Jiji sisi kila tunapokutana naye, na ukiangalia katika head to head kwamba sisi tunaongoza kushinda mechi takribani 9 mfululizo, wao mpata sare moja, hawajashinda hata mechi. Kwa hiyo nilijua mechi hii ni lazima tutashinda. Na kitu kingine kwamba ukweli huweka mtu huru kabisa kwamba na sababu hizo nilizokueleza, lakini sababu nyingine kwamba kwa nini tutashinda. Unajua sasa hivi kwamba unajua kuna kitu kimoja kwamba kila timu kubwa inakuwa na mtu wake wa karibu. Kwa sasa hivi sisi Yanga mtu wake wa karibu aliyobaki ni Dodoma Jiji.
Mwananchi, unataka usemaje hapa kwamba ulijua lazima utashinda, kwamba mtu wako wa karibu ni Dodoma Jiji? Unataka useme kwamba kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya Dodoma Jiji mazingira yalikuwepo na ndio maana mmeshinda.
Mazingira sio mazingira ya rushwa. Mazingira yaliyokuwepo kwamba unajua kizuri kula ndugu yako, sawa? Na unajua kabisa ndugu mwandishi kwamba kuna yule kiongozi wa timu ya Dodoma Jiji ni mwanachama na shabiki wa Yanga kindakindaki, au ni mtu gani ana wadhifa gani ndani ya Yanga. Kwa hiyo sasa ukilinganisha na hivyo vitu, ukiangalia sisi Yanga tunataka matokeo, tuongoze ligi, unaona kabisa kwamba hii mechi ilikuwa ni lazima tushinde. Tumeshinda na tumefurahi.
Kwa hiyo hii mechi ya mikakati.
Siwezi kusema mikakati kihivyo kwa sababu nyinyi waandishi habari sometimes kwamba unaweza kusema mikakati mkamaanisha mnavyojua nyinyi. Sio mikakati hiyo unavyojua wewe. Msingi niliokueleza ni huo kwamba hii mechi ina, yani tuseme kwamba ndugu zetu hawa Dodoma Jiji ndugu zetu. Kwa hiyo kama ndugu zetu na mimi nilitarajia kabisa kwamba hii mechi
Sasa kama ni ndugu zenu sasa nataka useme kwamba hii mechi imemalizwa kimazungumzo ama kuna dalili yoyote ambayo Yanga Africans imehusika kupata matokeo kwa mechi hii kwa kukaa mezani. Kwa hiyo unataka useme hivyo mwananchi?
kwa namna moja au nyingine siwezi kusema moja kwa moja kwamba tumekaa mezani, lakini pointi ni moja tu kwamba sawa mnaweza kukaa mezani, lakini sio mezani kwamba labda unanunua mechi. Yaani kwamba mnazungumza kujadili kwamba bana sisi unaona kabisa kwamba familia kwa sasa hivi sisi familia, na ukiangalia sisi tumestruggle na tupo nyuma ya msimamo. Kwa hiyo kikubwa kwamba tushinde. Na kitu kingine unaona kabisa hata ile penati ya aliyosababishiwa, penati tuliyopata ya Prince Dube Mpumelelo, ile refa tuseme hakuona ile kikweli stahili kwamba sio penalti. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba zote hizi kwamba ni kwa sababu ya hiyo sababu ambayo mimi nakueleza.
Kwa hiyo ile ilikuwa pia sio penalty.
Ilikuwa sio penalti.
Hivi unataka useme kwamba Dodoma Jiji wakicheza na Yanga wanakuwa mdebwedo kuliko wakikutana na Simba ama timu zingine katika ligi hii?
Iko wazi. Hiyo iko wazi na nimekueleza hapo awali kwamba ukiangalia katika mechi tulizokutana nazo zote tangia imepanda ligi kuu Dodoma, sisi tunaongoza kushinda mechi nyingi sana. Na ndio sababu nyingine ambayo nakueleza kwamba ilikuwa ni lazima tushinde hii mechi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba wamekuwa mdebwedo kiasi hicho, lakini kwamba na wao wanacheza mpira mzuri, pasi zinagongwa, lakini kwamba kiuhalisia kwamba sisi Yanga Dar es Salaam lazima tushinde. Ilikuwa lazima tushinde mechi.
Kumbe kuna baadhi ya michezo Yanga Africans mnanunua, nataka useme hivyo mwananchi, kwamba inanunuliwa na viongozi.
Sikiliza kwanza basi ndugu mwandishi, sio kwamba tumenunua, bali wakubwa.
Sasa kama unasema kwamba kiongozi wa Dodoma Jiji ni mwananchi na ana wadhifa ndani ya Yanga Africans, sasa kuna maana kuna maelewano hapo ambayo yapo kama bwana, mechi hii hapa tunaomba uzungumze na wachezaji wako kwamba hii mechi hii Yanga Africans inabidi tushinde.
Hebu labda nikwambie kitu kimoja. Au labda nikuulize swali moja wewe. Hivi leo hii unaweza ukaona kesi labda mahakamani au kituo cha polisi kwa mfano, afu ikawa yule msimamizi wa kesi yako ni mwanao wa kumzaa, sawa? Kwa hiyo kuna kaupendeleo fulani katafanyika pale ili kuhakikisha kwamba wewe unabaki mikono salama.
Ndio kitu ambacho mimi nachokimaanisha hapa. Sio kwamba tumenunua hii mechi, bali kuna ile kwamba kuna ile uafadhali fulani au ahueni fulani, yani au makubaliano au maelewano fulani ya kusema bana brother, hebu hii acha tufanye kitu. Ndio kitu ambacho kipo. Mimi naongea kama shabiki wa Yanga na timu inaposhinda huwa nafurahi sana na hakika tumefurahi.
Sasa unafurahi vipi na ikiwa unaamini kabisa kwamba leo timu yako sio kama imeshinda kutokana na uwezo wa wachezaji wenu ambao mko nao, bali imeshinda kutokana na wachezaji wa Dodoma Jiji nao hawakupambana kivile kwa sababu ya maelewano hayo ambayo unayazungumza?
Hiyo pia inachangia. Unajua furaha ina pande mbili. Kuna furaha ya mwanzoni na kuna furaha ya mwishoni. Kiukweli mimi nimeangalia mpira dakika zote 90 na magoli yote manne nimeyashuhudia kwa kuwatazama kwenye runinga, lakini hamna goli hata moja nililoshangilia, kwa sababu nilijua kabisa kwamba hii mechi ya mikakati ya sio miuzo, ya mikakati wakubwa kwa wakubwa, sio umeelewa?
Imeuzwa
Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba hii lazima tutashinda. Kuna mashabiki wenzangu baada ya kutokea ile penalty walishangilia sana, lakini baada ya kuona picha ya marejeo au wenyewe wanaita picha ya mjongeo, wameona kabisa kwamba ile haikustahili kuwa penalty, lakini tumepata penalty kwa njia hizo hizo.
penalty.
Sasa hapa kuna mambo mawili, aidha refa hakuwa makini au pia hii sababu unayozungumza hapa pia imechangia.
Kumbe ile pia ilikuwa haikuwa penalty. Dube kajiangusha.
Haikuwa penalty. Wewe kaitazame vizuri katika picha ya marejeo, utaona kabisa kwamba ile haikustahili kuwa penalty. Huo ni ukweli. Yes.
Kumbe haya mambo yapo.
Yapo, lakini kutokana na ligi yetu jinsi ilivyo kwamba yapo, lakini sio hayapo pande moja. Yapo pande mbili, na ndio maana kwamba mwenzako akinyolewa na yote ya maji. Kwa hiyo wenzetu jana walifurahia, leo wamechukia. Si jana tulichukia, leo wao wamefurahia. Kwa ndio jinsi mpira ulivyo.
Kwa mpira ambao umechezwa leo katika uwanja wa Dodoma wa Jamhuri pale, mwananchi anakusema kwamba hukuridhika na performance ambayo imechezwa, imeonyeshwa na wachezaji wako. Wanataka useme hivyo, hukuridhishwa, yani hukuridhishwa na performance, bali tu matokeo na magoli yameingia tu kwa sababu Dodoma Jiji walikuwa dhaifu, kwa sababu wanacheza na ndugu zao Yanga, ndugu zenu,
Au kweli sikufurahishwa na sina furaha hata mpaka sasa hivi unaponiona sina furaha zaidi ya matokeo leo. Na kama ukiangalia performance ya wachezaji, wewe angalia kuanzia dakika ya 61, kuanzia dakika 61 mpaka dakika 90 sisi tumegusa mpira, yani wachezaji wamemiliki, yani zile pasi yani zimeguswa karibia mara tatu. Kwa ngoma iligeuka kwamba gusa uachie, ikawa kwa upande wa Dodoma kuliko sisi. Ndio maana nakupa picha halisi kwamba hii mechi sawa, ndio maana nakwambia kwamba ilikuwa lazima tushinde. Hivi hebu fikiria kwamba wale Dodoma Jiji ingeomba ndio wacheze mpira wao tangia dakika ya kwanza
kama wanavyokutana na Simba na timu zingine.
au walivyocheza dakika 61 mpaka dakika 90, mechi ingekuwa ngumu na tusingechomoka.
Kama ndio maana watani zenu muda mwingine wanalalamika kwamba Yanga kuna mechi nyingine kama wanakuwa wanazinunua hivi, yani kama Yanga mnaharibu ligi sasa, kwa sababu kuna michongo michongo mingi katika mechi ambazo huwa zinakuwepo,
Sasa na hapa nataka nikujibu sa fact kwamba wenzetu Simba kulalamika kwao kwa design hii, wao ni watu wa kulalamika sana, hasa wanapofanya vibaya. Kwa hiyo sishangae. Lakini mimi na focus hasa hasa katika mchezo wa leo na matokeo yote kiujumla. Lakini kwa wenzetu Simba wao, swala la kulalamika wao haliishi leo wala kesho wala kesho kutwa. Yes, wao wamekuwa watu wa kulalama tu, yani wao wa kulalama tu. Wanachotaka washinde wao tu, au hizo mechi wanunue wao tu. Umeelewa? Sasa wao na pia washazoea kununua. Kwa hiyo kama wamezoea kununua, umeelewa? Kwa hiyo sisi tukishinda wanahisi wao tumenunua. Lakini pia nakurudisha nyuma, mechi ya leo haijanunuliwa, bali mechi ya leo ni ya makubaliano ya wakubwa kwa wakubwa mezani, sio ya kununua.
kwamba tuachieni. Na sasa ndio hivyo makubaliano kwamba jamani, tuachieni mechi ya leo.
Si unaelewa vizuri? Kwa wao upande wa pili wanavyoongea hivyo kwamba wao kwa sababu washazoea wao kununua mechi, na ndio maana sisi tunaposhinda wanahisi na sisi mechi tunanunua. Sisi hatuwezi kununua mechi, sisi tunacheza kwamba mbungi mbungi kweli. Wewe angalia hata mechi zote tulipoteza, unaona kabisa kwamba mbungi na mbungi kweli.
Sasa mwananchi, kama mnafanya makubaliano, si ndio yale yale mkikutana na timu ngumu ambazo hazinaga mambo hizi kama Tabora, Azam wanamishindilia. Huoni kama mambo yatakuwa magumu mkikutana na timu ambazo hazina?
Hebu sikiza nikwambie kitu kimoja. Kwa nini sijaongelea mechi na Simba? Kwa nini sijaongelea mechi na Azam? Kwa nini sijaongelea mechi hapa na Kagera Sugar? Kwa nini nimefocus katika mchezo wa leo?
Tumesema ndugu zenu mazungumzo.
Kwa hiyo mtu anapozungumza kwanza umuelewe kipi anachokimaanisha. Si umeelewa? Kwa hiyo sitaki kunitoa kwenye reli kwamba ulazimishe unavyotaka wewe kwamba hii mechi imenunuliwa.
La hasha, bali
Sasa aliosema kwamba mechi ya mkakati nani? Mimi wewe?
ndio maana kwamba hivi kwamba mtu anapozungumza umuelewe na ujue kwamba nini anachokimaanisha, isije baadaye kwamba tukaanza kuzozana sio wenyewe kwa wenyewe hapa, lakini kwamba uhalisia mimi nimekueleza institution mzima ya mechi ya leo.
Bwana ni mwananchi Mudi Kibeshe amemaliza kwa kuzungumza hivyo, na kikubwa tulikuwa tunazungumzia mchezo ambao Yanga amepata ushindi mnono mabao 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Na kwa upande wa kuzungumza mwananchi anakuambia kwamba mchezo wa leo ulikuwa mkakati, yani viongozi walikaa mezani kwamba leo mtu acheni game mwananchi aweze kushinda. Anakuambia penalty nayo pia ilikuwa sio, Dube alijiangusha. Sasa mimi nataka komenti za wananchi waziachie hapa alichokizungumza wananchi wenzao, lakini hata mashabiki wengine wa vilabu vingine. Nadhani Mwamba yuko sahihi kwa kile alichokiona, kama kuna dalili zozote ambazo zimehusika katika mchezo huu wa leo. Acha komenti yako tuweze kwenda sawa. Sema shukrani.